Lakini kuna vitu ambavyo nimevigundua ambavyo lazima wewe uvielewe kuhusiana na wema wako kwa watu. Ni realities of life, ni saikolojia tu ya mwanadamu kwamba ukifanya mema, haya mambo pia lazima uyajue ili usije ukakwazwa zaidi au ukajiona baadaye ukakata tamaa. Cha kwanza ni kwamba ukiwa mwema, kuna watu watatake advantage. Yaani kuna watu ambao watatumia wema wako kujinufaisha. Kwa maneno mengine, watachukulia poa wema wako. Yaani ukiwa mwema, kuna watu watakuchukua hela kutoka kwako, watakwambia niazime hela, hawatakulipa. Kuna watu watakwambia tukutane mahali, watapotea, hawatakuja, hawataomba msamaha na hawatajisikia kujutia. Kuna wengine watachelewa lisaa lizima, nusu saa, na watajua tu kwamba yule jamaa ni mtu mzuri, atachukulia tu poa. Kuna watu ambao watakukosea makosa kwa makusudi, wanajua kabisa wanakuumiza, lakini wanasema jamaa yule ana shida. Kwa hiyo ukiwa mwema siku zote, kuna watu lazima ujue watakuchukulia, watatake advantage na ule wema wako. Kwa maneno mengine, watautumia wema wako vibaya. Ndio maana ukiwa mwema unasamehe sana, uwe na uhakika kuna watu wengi watakukosea sana, tena wengine watakukosea kwa makusudi. Ukiwa mwema, mtu ambaye unajali watu sana, kuna watu ambao wanaweza hata kuigiza wako kwenye matatizo kwa sababu wanajua wakikupigia simu utawasaidia. Gharama ya kuwa mwema mojawapo ni watu kutake advantage ya kile unachofanya au vile ulivyo. Lakini cha pili ni kwamba kuna watu watakubebesha mizigo mizito ambayo katika hali ya kawaida wangeweza hata wenyewe kuibeba. Yaani unapokuwa mwema, mtu anaweza akafanya jambo, anaweza hata akatengeneza tatizo akijua kabisa nikidaiwa, nikipelekwa polisi atakuja kunitoa. Anajua kabisa nikiwa kwenye hii changamoto atakuja kunitoa, atapiga simu, mwingine anaigiza hata analia, anajua kabisa wewe ni mtu wa huruma, hata kama ulimwambia sitaki kukuona, lakini anajua kwa sababu ya wema wako utarudi na utamsaidia kwa sababu wewe ni mtu mwema. Kwa wakati mwingine atakubebesha mizigo ya watoto wake, mwingine atakubebesha mizigo ya madeni yake, mwingine atakubebesha mizigo ya kazini kwake, mwingine atakubebesha hata mizigo ya mahusiano yake. Anajua wewe ni mtu mwema kwa sababu unaweza kujali, unathamini siku zote. Kwa utakuta huyu mtu kila kitu anakubebesha wewe. Wakati mwingine unaweza ukashangaa anafanya maamuzi ambapo mpaka unajiuliza, hivi kwa nini ulifanya maamuzi? Alifanya maamuzi kwa sababu anajua wewe ni mwema. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile atarudi kwako, atakuomba na utamsikiliza, utamjali na utafanya vile ambavyo alikuwa anatarajia. Hii ni gharama ambayo watu wema wengi wamekutana nayo katika maisha yao. Kuna watu ambao nimewaona, nimekutana nao kwa sababu ya wema wao, unakuta wazazi wao au ndugu au marafiki wanaenda hata wanakopa mahali, wanaenda kule kukopa, alafu wanasema, wanataja jina la huyo mtu kwamba fulani atakuja kulipa hapa, wewe hujui. Kesho na kesho kutwa unashangaa unatafutwa, unaulizwa vipi bwana, kuna mkopo hapa na jina lako ndio lilidhaminiwa. Unashangaa lini tena? Ukijaribu kufuatilia unagundua ni yule yule ndugu ambaye amezoea kukubebesha wewe mizigo kila siku na kila wakati. Ukiwa mwema, hii ni kitu kingine ambacho utakutana nacho.